Tunaendelea na darasa letu zuri kabisa la hatua hizi nzuri za mwanzo za wewe kupata msingi imara katika kuendelea kulijua gitaa. Sitachoka kusema hiki kwamba msingi wa gitaa ni rhythm, na msingi wa mziki kiujumla unabebwa na rhythm ili vitu vingine viweze kufata. Kwa hiyo rhythm ndio melody mama ya mziki. Rhythm ni melody mama ya mziki ambaye ndio inafanya kapeti nzuri ili vingine viweze zaliwa juu yake. So leo tutaanzia mshiko wetu hapa kwenye C shape, C shape, C shape, C shape, E shape, alafu A shape, alafu E shape. Kwa C shape, E shape, A shape, E shape, unaanza tena moja. 1 4 5 4 1 4 5 4. Kwa hiyo utapiga tu pam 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 pam. So tumeshaanza hatua stahiki. Kwa hiyo sasa katika hatua ya kwanza na ya pili ambayo tumeshakwisha kupita, sasa msingi mzuri wa gitaa ukishaelewa hii mishiko kwamba kuna C shape, kuna E shape na A shape. Sasa unapaswa kutengeneza mziki vizuri. Ndo hicho hicho ambacho napenda kusisitiza kila siku kwamba kinachotakiwa ni mazoezi tu. Baada ya kuelewa kitu ambacho unatakiwa ukifanye, kinachotakiwa ambacho unatakiwa kupambana nacho haswa sana kwa muda mwingi ni mazoezi, kwa sababu kitakachotengeneza vidole vyako viweze kwenda kumove kwenye hatua ya kwanza kwanza hatua nyingine inategemeana na mazoezi unayofanya. Ukifanya zoezi ukiona kwamba vidole kuhama ni vigumu, we jilazimishe tu hivyo hivyo. Yaani jilazimishe tu hivyo hivyo, jilazimishe tu hivyo hivyo, itafika tu mahali vinakuwa rahisi. Kwa hiyo kina ambacho kinatakiwa ni mazoezi sana sana sana. Kwa hiyo C shape, E shape, A shape, E shape, unaanza tena C shape. So tunapiga tunaanzia kuanzia uzi wa 4 mpaka wa 3. Yaani hii rhythm ambayo tunacheza tu mwisho uzi wa 4 mpaka wa pili. Uzi wa kwanza hata hatuna maana nao sana, sema tuna wenyewe ni muhimu utaupiga, lakini hebu cheza na uzi kuanzia namba 4, namba 3 na namba 2. Sorry. Unafanya kwenye C shape, alafu unakuja kwenye E shape, alafu kwenye E shape unakuja tena kwenye E shape, unaanza tena C shape, unakuja tena E shape, unakuja tena kwenye A shape, sawa. Okay, step ya kwanza unapiga tu tu, unacheza tu uzi namba 4 na namba 3 tundu, alafu unapandisha tundu, alafu unapandisha tundu, namba 4 na namba 3 tundu, namba 4 na namba 3 tundu, alafu unapandisha kuanzia namba 2 mpaka namba 4 tundu. Kwa hiyo unafanya tundu tundu, sawa, ndio italeta ladha nzuri. Yaani tumeshaanza kutengeneza kutwist melody zetu kwenye hii mishiko ili ziweze toa sound nzuri, sound nzuri ambayo ukipiga we mwenyewe unafurahia mziki. Kwa hiyo tutafanya tundu tundu, sawa, tundu tundu, Sawa? Inatakiwa sound hivi C kwenye uliko mshiko wa kwanza ni C shape. Kwa hiyo C shape ukishika inatakiwa sound hiyo tundo tende. Kwa hiyo utafanya tundo tende, alafu nakuja kwenye E shape tundo tende, yaani zote tu zinaenda hivyo hivyo tundo tende, alafu tundo tende, unarudi tena tundo tende. Kwa hiyo unaanza tena tundo tende, tundo tundo tundo, namba 4 namba 3, alafu unaanzia chini namba 2 unazipandisha zote tende tende. Kwa hiyo unaanza tundo tende. Hii ndo melody ambayo inatakiwa katika kufanya rhythm. Zinatakiwa nyuzi ziongee kwa staili hii. Kwa hiyo unafanya tundo tende, kwa tundo tende. Sawa? Ikiwa upige kwa haraka, sawa. Sawa, tunaona zina sound vizuri. Kwa hiyo zinatakiwa zilie hivyo. Sawa. Uzi namba 2 na namba 3. Sawa. Kwa hiyo 1 4 5 4 1 4 5 4 1 4 5. Ikukushinda sana kufata vile nilivyokuwa napiga, unaweza ukafanya hivi. Pam, pam. Sasa hii iko rafu, itakusaidia tu kwa wewe kupata melody kwamba pam, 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 pam. Lakini mkiwa mnapiga kuanzia wawili na kuendelea, hupaswi kupiga hivi kwa sababu hii haina ladha, haina testi nzuri ya ukipiga mtu atakayetaka kufanya lead aje akufate apate flavor nzuri. Kwa hiyo ukitaka mtu anayetaka kuja kupiga gitaa la solo, wewe ukiwa unapiga hii second afanye vizuri, unapaswa kufanya tu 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 tu. Okay, C shape tukizungumzia mshiko wa C shape unashika hivi. Nimekwisha kuzungumzia kwenye madarasa ya awali ambayo yameshapita. Hiki kidole kinashika nyuzi zote. Hapa mahali unaanzia kinashika nyuzi zote kuanzia uzi wa tatu mpaka wa kwanza. Lakini ambacho kinatakiwa kisaundi ni uzi wa kwanza tu na wa tatu kwenye hiki kidole. Aidha wa tatu peke yake.
Sasa uzi wa pili unakuja kushika hapa kwenye hii fret inayofuata. Fret inayofuata unakuja kushika uzi namba 4, tunapata sound hii. Hii ndio C shape. E shape unasogea hapa, ukiwa umeshika C shape unasogea tu fret moja kuja huku kwako, unaanzia hiki kidole kinashika nyuzi kwa mbili na namba 1, kidole kinachofuata kwenye fret yake kinashika uzi namba 3, kidole kinachofuata kinashika uzi namba 4 kwenye fret yake. Tunapata saundi hii. Alafu in E shape tumeanza na C shape tukaja E shape. A shape unashika tu kidole kimoja kuanzia uzi wa 4, unalaza tu hivi kuanzia uzi wa 4 mpaka uzi wa kwanza. Uhakikishe umeshika vizuri na nyuzi zilie hivi. Sawa. Kuna watu kuna namna wanashika hawatumii nguvu vizuri, kwa hiyo nyuzi zinakuwa zina baraza. Lazima unaposhika uzi uhakikishe umeshika katikati ya fret. Kuna mtu unakuta fret inayohusika ni hii hapa, lakini unakuta kashika sijui hivi, sijui kashika hivi. Nataka ushike katikati ya fret ili inapo sound kwenye key husika. Kwa hiyo unashika kwa C shape, E shape, A shape, E shape. Umemaliza mzunguko, unaanza tena C shape, E shape, A shape, E shape. Unaanza tena mzunguko 1, 4, 5, 4, 4, 1, 4, 5, 4, 1, 4, 5, 4, 1, 4, 5, 4. Sio lazima tu hivi, pia unaweza ukabadilisha mzunguko kutokana na kile ambacho unataka kutengeneza. Unataka kutengeneza melody gani au kutegemeana na mziki unaosikia unaliaje. Kwa hiyo pia inaweza ikaanza tu. Kwa hiyo pia inaweza ikaanza 1 5 4 5 1 5 4 5, C shape, A shape, E shape, A shape. Pia inaweza ikatembea tu vile ambavyo unataka kutengeneza mziki wako, ni vile unasikia au kuna melody unasikia inalia, inakuwa inaenda hivyo. Kwa hiyo jitahidi kufanya sana mazoezi. Ukifanya vizuri mazoezi ndipo unapo gain kupata sikio la mziki ambalo litakufanya we hata kama ukikutana na combination, yani ukakuta wenzako wanapiga, hautauliza wanapiga kigani, wala hautauliza kwamba hapo wanaenda ngapi na ngapi. Kuuliza vile ni sahihi, lakini kwa mtu ambaye ameshakomaa kimziki ni ugonjwa. Kwa hiyo automatic ikifika ukute wenzako wanacheza, usiulize key wala usiulize wanacheza melody gani. Automatic kichwa chako ndio kikuambie kwamba huu mziki unaenda mahali fulani na mahali fulani. Mimi nikikuta watu wanacheza siwezi uliza ufunguo, siwezi uliza kwamba hapa wanaenda namba 1 au whatever hivyo. Nikifika tu nikisikiliza kichwa yangu kabisa inanituma kabisa kwamba hii ni mziki fulani inaenda hivi. Yani automatic kabisa, wala sitauliza mtu. Na nikifumba hata macho nitakuta tu scale zinaenda. Mungu akubariki, Mungu akutunze, tuko pamoja sana, tuzingatie hii itatusaidia. Mungu akubariki sana.